Kwa muda mrefu wakazi hawa wametaabika kupata maji. Wamekuwa wakitembea takribani kilomita 20 kupata, hasa kila kunapokuwa na kiangazi.
Mahali tunapata maji mtu ambao uko karibu kwa kilomita 20. Na kuna watoto kutoka shule wanaenda kilomita 30. Na hizo kilomita inabidi hao watoto wabebe jerikani ya lita 5 kutoka huko nyumbani wakuja nayo.
Tulikuwa tumetaabika sana na maji, kwa vile tulikuwa ukame ukija kama siku hizi, wazazi tunaambiwa tuchote maji tuletee watoto.
Sasa hawatataabika tena kutafuta maji, kwani wamenufaika na mpango wa kampuni ya Mozzartbet wa kuchimba visima 100 kote nchini.
Tumeweza kuchimbia jamii hii ya hapa borehole courtesy of initiative yetu ambayo tunaita Action 100 Wells, whereby tunajaribu kuchimba boreholes 100 kudeliver clean drinking water to different communities around Kenya.
Na imekuwa ni furaha kubwa kwao. Kilio chao kimejibiwa, lakini sio kwa waliokuwa wakiwategemea.
Kwetu ilikuwa fumbo ambayo kuifumbua ilikuwa ngumu, kwa sababu kulingana na hii ardhi tulikuwa tunaonelea ni vigumu sana kupata maji, lakini baada ya mwezi mmoja tulibarikiwa na kupata maji.
Kile kinatushangaza sana ni county government, serikali ambayo sisi tulichagua. Tukachagua gavana kwa upendo mwingi. Hata wananchi waliimba sana. Lakini mama ambaye ni Charity Ngilu hataki kutusaidia, ambaye ni gavana wetu, hataki kutusaidia atuchimbie maji.
Sasa kilichosalia ni kulinda kisima na kukitumia vyema kwa ajili ya vizazi vijavyo. Brenda Mwende, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Kitui.